Yani lilokuja kuanzia mbao ndefu.
Wao wanachokidai ya kwamba lile nilikuwa ni pendekezo la kwanza la kocha, lakini nyinyi mlichokifanya mlishindwa kusoma alama za nyakati, ndiyo maana mkaenda kwenda kumleta Musa Bala Kante baada ya kwenda kumleta kiungo mahiri Alassane Kante.
Usajili wa kocha, pendekezo la kocha lilikuwa ni Balla Conte. Balla Conte, wote tulikuwa ni mashahidi, video zilitembea, kocha wa Simba akionekana anafanya mazungumzo na Balla Conte, ameunganishana na tajiri wao wanayomuita nani? Tajiri. Sisi tu yule kwamba Uarabuni tunamuita ni mfanyakazi wa ndani, ila hapa kwetu Tanzania tunasema ni mfanyakazi, ni mtu ambaye anawekeza kwenye mpira. Umenielewa? Walikuwa chagua namba moja la kocha Fadlu Davids ilikuwa ni Balla Conte, ila baada ya sisi kupita naye kama kimbunga, wakasema sisi tulikuwa tunamtaka Alassane Kante. Haya, Kante amekuja, mimi nawaambieni, kasome statistics zake utajua kwamba hili ni pigo jingine. Inawezekana, mimi niseme wazi, inawezekana wanachama na mashabiki wanaipenda sana Simba, ila viongozi wanaoiongoza Simba hawaitaki Simba.
Nasema
Mashabiki na wanachama wanaipenda sana Simba, ila viongozi hawaipendi Simba, wanatumika kuihujumu Simba. Kwa nini nazungumza hivyo? Huwezi ukasema Simba amekosa ubingwa mara 4 mfululizo, kafungwa back to back na Yanga mara 5. Leo hii tunaenda kuanza msimu mpya, unatuletea Alassane Kante, unatuletea nani? Bajala,
Semfu
unatuletea Simfuko ambaye anakuja kusugua benchi, ni kuwa kwanza kipaji. Bora angebaki Coastal Union, angekuja kuwa baadaye tegemeo la timu ya taifa. Umenielewa? Lakini ameenda pale kuwa kipaji. Leo hii unaenda kumsajili mchezaji kutoka JKT ambaye JKT hawana uhitaji naye. Unasema Simba inaenda kuleta ushindani na Yanga msimu ujao. Simba ya kwenda kutegemea kuwa bingwa msimu ujao. Wanaambulia patupu tena. Wanaambulia. We leo Yanga imeshusha kina Balla Conte. Umenielewa? Lassine Kouma. Tumeshusha chuma kingine Celestin Ecua. Haijatosha, watu hawajapumzika. Umenielewa? Wanahangaika hangaika na vacation. Utadhani wametoka kufunga ndoa.
Sema sema.
Umenielewa? Tunawatambulisha chuma cha kimataifa.
Yupi? Yupi huyo?
Chuma ambaye jina linafanana na wanamuita tajiri wao
cha kimataifa hicho.
Yupi?
Mohamed Doumbia.
Eh?
Chuma chuma kweli.
Mbona kama hafanani kwa
Yule beauty beauty wa Uganda, mtangazaji wa yule tafsiri ya lugha ya Kiingereza. Beauty beauty.
babu, hafanani kwa mchezaji.
Umenielewa? Yule, ngoja nikwambie, narudia tena nasema hivi, Mohamed Doumbia, Mohamed Doumbia, ile sajili ni ya moto.
Yule hafanani kwa kiungo. Baba katika usajili umefeli pale.
Yule kwanza mimi nataka niseme yule ana upalma ndani yake.
Anasema
Ana upalma ndani yake.
mchezaji
Palma yule wa Chelsea unamjua wewe?
kwa sababu wenzenu kamuita Caicedo, nyinyi mmeamua kumchukua
Caicedo anajia Simba anaumwa.
yule pale Kante.
Caicedo si yule Alassane.
Nani?
Alassane.
Yule Kante.
Alassane.
Anaitwa Alassane Kante Caicedo.
Ngoja, unajua ngoja. Ni kuchafua.
Si huyu Ahmed Ally alisema?
Sikiliza. Wewe sikiliza, Makonde toka lini akawa na akili? Eh? Makonde toka lini akawa na akili? Umenielewa? Mimi naambia ni yule msemaji wao haya maneno anayoyatengeneza na propaganda 2025 26 na mshauri asiendelee. Watu wamechoka.
Uchebe
Wanahitaji timu yenye ushindani.
nyewe mnaigega maneno, mnamuitaje Pama au kwa sababu mwenzenu kamuita Caicedo?
Nataka niseme.
Kwanza yule mchezaji hafanani.
Ngoja, nataka niseme yule Cole Palmer ndo huyu ambaye tumemtambulisha. Kuna usajili wowote duniani umeona jana umetambulishwa zaidi ya Mo Doumbia?
Kwa nini hamjaona?
Nakuuliza, kuna usajili wowote jana mmeona unatambulishwa zaidi ya Mo Doumbia?
Yes, mlikuwa mnataka kuzima.
Kuna timu gani jana imetambulisha usajili?
Mlikuwa mnataka
Wote wamepisha kwanza, wote wachezaji wote waliotakiwa kutambulishwa jana wakakaa kimya, wakasema tuache fadha wa mpira atambulishwe kwa heshima. Kwa
Kwa heshima.
yule anakanyaga namba 8, anakanyaga namba 10 na anakunjuka shuti.
hafanani kwa mchezaji yule.
Ngoja nikwambie wewe, leo hii
Kwa kiwango chake na statistiki zake Afananii kuwa katika klabu ya Yanga. Kwanza uwezo wake wanasema kama Aziz Ki, na maana Aziz Ki uwezo wake tunamjua. Mara mwisho tulikuwa tunamlalamikia, wewe kwa kweli unasemaje?
Nataka nikwambie Stephane Aziz Ki, Stephane Aziz Ki, mnakumbuka kuna watu walikimbia, walisema kama Stephane Aziz Ki yupo hatuleti timu mpaka aondoke Stephane Aziz Ki tunakuja, na kweli walikuja. Sasa nataka tukwambie Stephane Aziz Ki alisema na uongozi wa Yanga, mimi nimekuwa ni tishio na ni fimbo, ila kuna tishio mwamba ambaye mimi amenielekeza kuhusu mpira. Hizi ball control nazoziona nimefundishwa na nani? Na Mo Doumbia. Yanga mkimleta huyu, kuna watu hata leseni za kushiriki michuano ya ligi kuu msimu ujao hawatalipia.
Kimleta nani?
Mo Doumbia. Mo Doumbia. Ile ni mashine. Kwanza tunaweza tukaweka goli likawepo Morogoro, mpigaji yuko Posta na likafungwa goli. Doumbia. Goli likawepo wapi? Morogoro, mchezaji yuko Posta Dar es Salaam. Linapigwa, unapigwa mpira na unafungwa goli.
Mmemleta huyu kiungo ili mradi kupoza machungu kwa sababu Faisal mnasikia na tetesi za kwenda Simba.
Nataka na narudia tena na nafunga mjadala. Faisal Salum anabakia Azam.
Mmeamua kujiponyesha kwa Doumbia.
Nasema hivi, Faisal Salum anabakia Azam. Hao wengine wanataka kutumia kama walivyotumia picha Engineer S kwenye usajili wao ili uonekane usajili umechangamka, ndivyo wanavyotumia picha za Faisal Salum kwenye usajili wao, nao waonekane wako serious kutafuta nini? Wachezaji. Mwisho wa siku watakuja kusema, mnakumbuka kuna mechi moja ilitakiwa chezwe Benjamin Mkapa, ikaenda Zanzibar, wakasema kama viongozi tumepambana sana, lakini juhudi zimegonga mwamba. Ndio majibu watakao kuja nayo kwa Faisal Salum kwamba amepambana sana kuinasa saini ya nani? Ya Faisal Salum, lakini juhudi zao zimefanyaje? Imeshindikana. Ndio hicho kinachoelekea.
Bwana Uchebe, mimi nataka nimalize na hili na nifunge kwa hili. Mpaka hii leo Elie Mpanzu hajaripoti kambini na bado Simba hawajatoa taarifa yoyote kuhusiana na Elie Mpanzu. Vipi? Elie yuko kwenu au yuko wapi?
Kwanza hujamalizia na simu hapokei. Hujamalizia tu na simu hapokei. Kwenye location inaonekana yuko Kongo, meneja wake inaonekana yuko mitaa ya Jangwani. Meneja wake anaonekana mitaa kwenye location. Kwenye location inaonekana yuko mitaa ya Jangwani. Mchezaji inaonekana yuko Kongo kwenye location, ila simu hazipokelewi, meneja wala mchezaji. Sasa kinachokuja, wao wakiweka tofali, sisi tunatoa. Wakiweka tofali, sisi tunafanyaje? Sisi ni mabingwa kubomoa kila sehemu. Wameyataka na wamekuja, tunawaonyesha kazi. Yanga tuko serious kiasi gani?
Bwana, niweke nukta hapa, nikushukuru sana Uchebe.
Asante, tukutane msimu ujao.
Unaamini?